Ebana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe na umeendelea kuchukua muda wako kuhakikisha unatazama kila video ambazo tunakuwa tunaziposti muda wowote. Ebana, nikukumbushe tu kudownload application yetu ya Michezo Xtra. Ni application ambayo inakuwezesha kupata habari mbalimbali za michezo, misimamo ya ligi mbalimbali na habari za usajili na matokeo ya mechi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nimekuwekea linki katika sehemu ya description chini ya video hii, lakini pia katika sehemu ya comment nimepini comment ya kwanza ambayo ina linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kudownload application hii ya Michezo Xtra. Au unaweza ukaingia katika Google Play Store na kusearch Michezo Xtra. Idownload sasa ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Bana, klabu ya Simba tayari imeanza michakato ya kuhuisha mikataba ya wachezaji wake ambayo inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizana na nahodha John Bocco, inaelezwa mshambuliaji Emmanuel Okwi na Jonas Mkude wako katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Simba ili kuweza kuhuisha mikataba yao. Wachezaji hao wanadaiwa kunyemelewa na timu nyingine, hivyo kulazimu uongozi wa klabu ya Simba kuhakikisha inawapa mikataba mipya mapema. Emmanuel Okwi amekuwa akihusishwa na timu kadhaa kutoka Afrika Kusini, ambapo mwezi Januari Kaizer Chiefs iliwasilisha ofa kwa klabu ya Simba, lakini uongozi wa Simba ukaipiga chini. Jonas Mkude anatajwa kuwaniwa na timu kadhaa kutoka Uarabuni. Wachezaji wengine ambao wako katika mipango ya mwalimu pia watasaini mikataba mipya. Aidha, klabu ya Simba huenda isifanye mabadiliko makubwa ya kikosi chake hasa kwa wachezaji wa ndani baada ya Ausem kuagiza waliopo waongezewe mikataba kwa kuwa nje ya Simba hakuna wachezaji wengi bora. Wachezaji wa ndani ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba kwa ajili ya msimu ujao ni pamoja na Vitalis Mayanga kutoka Ndanda FC ambaye alisajiliwa kwa ajili ya michuano ya CAF, lakini taarifa zake zikachelewa kutumwa. Wengine ni Ibrahim Ajibu kutoka Yanga na Beno Kakolanya ambaye ni mchezaji huru kwa sasa. Bana, una maoni gani kwa klabu ya Simba? Unahisi wafanye mabadiliko au usajili katika eneo lipi ili kuweza kukiimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao? Niachie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini ya video hii. Bana, nikukumbushe tu kudownload application yetu ya Michezo Xtra. Ni application ambayo inakuwezesha kupata habari mbalimbali za michezo, misimamo ya ligi mbalimbali na habari za usajili na matokeo ya mechi mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Nimekuwekea linki katika sehemu ya description chini ya video hii, lakini pia katika sehemu ya comment nimepini comment ya kwanza ambayo ina linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kudownload application hii ya Michezo Xtra. Au unaweza ukaingia katika Google Play Store na kusearch Michezo Xtra. Idownload sasa ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.